Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa tumekutana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kujuzana ambalo ni kubwa kwenye michezo. Na hapa tunazungumza boli pamoja na burudani. Sasa unajua hivi sasa habari kubwa in town ni kuhusiana na Simba ambao wameweka rekodi mpya barani Afrika kwa kuwa klabu ya kwanza kwenye ukanda wa Afrika Mashariki kwa maana ya CECAFA kushiriki michuano ya AFL African Football League, mechi ya awali wakitoka 2-2 Dar es Salaam na mechi ya marejeano wakitoka bao 1-1 pale Cairo, Misri kwenye ardhi ya Mwarabu. Na Simba anatolewa nje kwa kanuni ya bao la ugenini mara baada ya kuwa dakika 90 zimetamatika. Yamezungumzwa mengi, lakini kwa upande wake mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa George Ambangile, yeye binafsi ametoa mambo kadhaa ambayo ameyaona kwenye mechi kati ya Ahly na Simba Sports kutokea Tanzania. Yeye binafsi kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika akisema kwamba tangu filimbi ya kwanza ulikuwa unajua nini makocha wote wawili wanataka katika mechi. Al Ahly alitaka kufunga goli ili awe na mtaji mwingine mkononi, wakati Simba hawakutaka kuifungua mechi kwa kuruhusu magoli zaidi, ndio maana walikuwa nyuma kwa muda mrefu. Nafikiri kocha wa Al Ahly alikuwa anawauliza wachezaji wake, hii mechi imeishaje bao 1-1? Kwa nyakati nzuri za kutengeneza au kufunga magoli walizopata. Msingi wa Al Ahly ulikuwa ni nini? Moja, ati kwenye kiungo ndio alikuwa mchezaji mwenye ufunguo wa Al Ahly kivipi? Namba mbili, unakuwa kwenye position ambazo anahakikisha anakuwa kwenye position ambazo anahakikisha intercept mipira na pia kushinda mipira mingi ya pili. Dhumuni ni kudumisha mashambulizi. Jinsi El Shaddad na Malo pamoja na Afsha walivyokuwa wana combine sana upande wao wa kushoto na kulia kwa Simba, ilikuwa kazi ngumu kwa Kapombe, hasa ukizingatia winga wake alikuwa anachelewa kurudi nyuma. Simba Sports kipindi cha kwanza ni kama vile kuna nyakati wachezaji walikuwa wanafanya mpira kama moto na wengine wanajificha pale ambapo mabeki wao wana mpira. Matokeo yake ilikuwa rahisi kwa Ahly kufanya counter pressing haraka kurudisha mipira kwenye himaya yao. Viungo washambuliaji wa Simba mipira ikifika kwao inapotea kirahisi badala ya kukaa nayo. Mabeki wana mali mguuni lakini hawana options za kutosha za kupasia. Viungo wa ulinzi wanaogopa kusogea juu kwa hofu ya turnovers na kumwacha Afsha nyuma yao. Ni mpaka pale Simba walipokuwa wanatafuta goli la pili baada ya Al Ahly kusawazisha. Wingbacks wakaanza kusogea juu huku nyuma wanabaki mabeki watatu, maana yake waliwalazimisha Al Ahly kukabia chini zaidi na kusubiria counter attacks. Sasa note kwenye recover, kwenye football kushambulia pamoja na kuzuia pamoja, winga wa kulia wa Simba ali switch off katika wakati mgumu sana, huwezi kumpa space kama ile Malone. Atia kiungo Kisheti anafanya mambo Atia kiungo Kisheti anafanya mambo kuwa rahisi. Recovering za Chimaron na blocks zake zilikuwa vizuri. Kuna nyakati Simba walitembea sana na bahati zao, aina ya nafasi na actions za kusababisha magoli ambazo Al Ahly walikuwa wanapata, lakini Kahraba movement yake ilikuwa vizuri kabisa, na dakika 90 zinatamatika uwanjani Simba na Ahly, tuseme ni Al Ahly na Simba ikiwa ni bao moja na aggregate inasomeka 3-3. Ahly wanafanikiwa kwenda mbele kwa faida bao la ugenini. Wewe mtazamaji unaweza ukanijuza ni kitu gani ambacho wewe binafsi umekiona kwenye Simba kwenye mechi ya kukata na shoka kati ya Al Ahly na Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambao kwa sasa wamekwisha kurejea.
Dar es Salaam, Tanzania.